Miwili ya Mama na UMG Digital.
Ndugu zangu, tunafahamu na tumekuwa tukisema mara kadhaa kama nilivyosema wakati ule kwamba Tanzania tumewekwa pahali pazuri na Mwenyezi Mungu. Lakini uzuri wetu ni kwamba tuna ukanda mrefu wa bahari, tuna maziwa makubwa, mito mikubwa ambayo inatupa fursa kadhaa. Aidha, nchi yetu inapakana na zaidi ya nchi 6, 8 wanasema, ambazo zinategemea sana, hizo 6 zinategemea sana miundombinu yetu ya usafirishaji wa bidhaa za kwao kwenda na kutoka kwenye maeneo yao. Hivyo nataka kusisitiza kwamba fursa hii kama nilivyosema haiwezi kulinufaisha taifa kama hatukuitumia vyema. Kwa tunachokifanya sasa hivi na shughuli nyingine zinazofanyika, ujenzi wa mameli kwenye bahari na kule kwenye maziwa, ni kutumia fursa yetu hii kijiografia. Tunapowaita wawekezaji waje kwa wingi Tanzania, ni kuitumia fursa yetu ya kijiografia, kwa sababu akizalisha hapa ana soko kubwa ndani ya Afrika, kwa sababu Mungu ametupa fursa hiyo Tanzania. Niwaombe ndugu zangu, wale wote ambao mko kwenye sekta mbalimbali zinazochunga fursa hii, tusimame na tufanye kazi kwa bidii ili fursa hii tuitumie vizuri kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mwisho niwahakikishie wadau wote kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kusimamia jitihada hizi za kuendeleza miundombinu ya usafirishaji. Serikali inatambua mchango wa wadau wetu wa maendeleo katika utekelezaji wa miradi hii, na nitumie fursa hii kuzidi kuwashukuru na kuwaomba pamoja na wananchi wote kuendelea kuiunga mkono serikali katika uendelezaji wa miundombinu ili kukuza uchumi wa taifa letu. Niendelee kuitaka wizara, bodi ya wakurugenzi na wafanyakazi wa TRC kuhakikisha kuwa mnasimamia miradi hii kwa karibu au kwa karibu zaidi ili ikamilike kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Ni matarajio yangu kuwa mtaongeza uzalendo, ubunifu, kujituma na kufanya kazi kwa timu kwa pamoja ili kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika ujenzi wa miundombinu ya reli. Pia niwaombe wananchi kwa walinzi wazuri wa miundombinu inayojengwa, na sio miundombinu tu, hata vifaa kama mabehewa. Tumeonyeshwa mabehewa hapa ya kisasa kabisa, hata kama ni ya ukarabati, yamekarabatiwa vizuri, yanakuja kutoa huduma. Behewa lile tuliloliona pale si mabehewa yanayotumika sasa hivi. Nilishawahi kupanda treni kwenda mikoa ya katikati huko, na niliwekwa daraja la kwanza. Daraja la kwanza nililopanda sio hata daraja la tatu la treni lile. Kwa hiyo tunakotoka ndugu zangu ni mbali, na lazima tushukuru. Wale wanaopenda tu kufujafuja kila kitu wafuje, lakini warudi nyuma. Lakini ukute mfujaji mwenyewe kazaliwa miaka ya 90 hapa, hajui tulikotoka, anajua tulipo, anafananisha na kwa Ulaya, kwa Marekani anakokuona, na anataka Tanzania ifike kule, bila kujua kwamba hata wale wanaojifananisha nao wana miaka 200 naye ya maendeleo ndio wamefika pale. Tanzania tuko kwenye mwaka wa 60. Kwa hiyo tushukuru, na niwaahidi kwamba serikali yenu tutaendelea kufanya mambo mazuri zaidi. Nilikuwa nanong'ona ndani kabla sijaja hapa na katibu mkuu kiongozi, tunazungumzia haya ya mabehewa, akasema hao hawajui, hayawagusi, wamezaliwa da, wamekulia da, wapo da. Sisi Waha tunaotoka kule tunaojua, tunajua kitu serikali wamefanya.